Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ya leo itahusiana na Qur'an. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, mathalu sahibi Qur'an, mfano wa mtu anayesoma Qur'an, na mathalu sahibi al-ibli al-mu'aqqala, ni sawasawa na mtu aliyefunga ngamia wake, in ahada alaihi amsakaha, akimfunga vizuri atamkuta, wa in atlaqaha dhahabat, na akimtelekeza ataondoka. Ndugu zangu Waislamu, nahusia sana pamoja na kuhusia nafsi yangu kuisoma sana Qur'an. Tukiisoma Qur'an na tukaiweka kichwani, basi itakaa kwa muda mrefu. Ni kama kwa mfano umefunga ngamia wako ukawa unampa malisho mazuri, unamfunga vizuri, hapo utamkuta. Ukiwa unamtelekeza bila kumpa chochote, basi ataondoka. Ndio sawasawa kama ilivyo Qur'an ilivyokuwa. Wa hadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.